Adili yenyewe iko na namba Kita wacha nikusomee, wacha nikusomee.
Kitabu inaitwaje? Sijasema, angalia baba, hebu nisikize kidogo. Hata mimi naweza chukua Yehova matatani kwa hapa. Sikize kidogo. Baba, hebu kidogo, wasikoroge huyu, wasikoroge huyu.
Ah, sawa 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 sawa.
Usiwahi fuata akili ya mtu. Inafaa wewe kama wanaume ujitegemee. Mimi niko na kitabu ya Yehova matatani hapa. Inasema Yesu pia amerogwa.
Imetoka wapi?
Subiri kidogo.
Imetoka wapi?
Sawa. Hata mimi naweza uliza hii imetoka wapi? Umeelewa vizuri?
Hiyo ni Bukhari, katika Qur'ani imetambulika.
Nisikize. Angalia, nisikize. Hadithi tu.
Imetambulika.
Hebu nisikize.
Hiyo umesoma Biblia wala sijaiona.
Sikatai. Angalia. Hebu baba, hatushindani, sikatai. Sijasema hakuna, lakini leta kitabu tunayokubali. Mfano, leta Sahihi Bukhari. Umeelewa vizuri?
Hii Bukhari hii
Nisikize basi, hii sio Bukhari.
ni nini?
Hii si Bukhari. Hii ni kitabu ni mtu ameandika, amekopi Bukhari, amechukua hadithi nisikize basi.
Ni gani? Kwa hivyo maneno yake ni ya Bukhari.
Mbona unashindana bana? Hatushindani. Nasema hivi, kama ulivyochukua kitabu kidogo hiyo ukaisoma, na mimi na kitabu kidogo naisoma, yote mbili ni vitabu nje ambaye sio Qur'ani sio Biblia, sawa?
Ndogo.
Yote mbili imeleta information, sawa? Nisikize basi nimalize.
Nakusikiza basi.
Hii imesema Yesu amerogwa, na hii imesema Muhammad amefanywaje?
Kupoteza wewe. Ipi hii ya Yesu hata sijawahi ona tangu kuzaliwa.
Mpe asome, mwalimu peleka.
Hiyo sasa ukisoma hata sijawahi ona, nitolee wapi?
Peleka utaiona leo.
Nitolee kwa Biblia.
Acha hiyo, nisikize basi.
Nitolee kwa Biblia.
Nisikize. Na wewe angalia.
Qur'an, maneno kutoka kwa Qur'an bana.
Nisikize basi. Baba, umesema nikutolea wapi?
Qur'an. Wapi? Kwa Biblia.
Na wewe toa kwa Qur'ani.
Ah, Qur'an bila adili si kamili. Kataeni, kataeni, kataeni.
Haya, tulia. Mpe msomaji.
Kataeni. Qur'an bila nini adili si kamili.
Mpe msomaji. Mpe msomaji. Mpe msomaji. Haya, mpe Vincent aulize. Haya, Vincent aulize sasa swali yako. Uliza swali rafiki yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Sawa, uliza swali Vincent, nakusikiza.
Swali yangu nataka kusoma 22:52 Qur'an.
Haya, soma. 22:52 Qur'ani, msomee.
22:52 Qur'ani inasema, mwalimu wangu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Msomee. Kisha huyu kijana maskini ya Mungu muda mrefu amekuja na hajawahi uliza. Labda anataka kuwa Muislamu. Utauliza, subiri.
Inasema mwalimu, na wataendelea wale waliokufuru kuwa katika wasiwasi kwa hilo.
22.
22:52 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na hatukukutuma kabla yako mtume,
Naam. Hatukumtuma kabla yako mtume.
hatukumtuma kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu, wala mtume asiyepewa kitabu chake mahsusi, lakini anafuata kitabu cha mtume aliyemtangulia, ila anaposoma shetani hutia fitina katika masomo yake hayo, lakini Mwenyezi Mungu huondoa anayatia shetani, kisha Mwenyezi Mungu huzimakinisha aya zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mwenye hikma.
Naam. Kweli. Naam. Naam. Haya, uliza swali yako na kusikiliza.
Nataka nisome Torati
Naam. Nakusikiliza.
18:22, Kumbukumbu la Torati 18:22.
Haya.
22.
18:22 Kumbukumbu la Torati inasema, hii nayo ina bismillah, sijui nitaanzaje. 18:22 Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia.
Inasemaje? Naam.
Hilo ndilo neno asilolinena Bwana.
Mpatie. Endelea.
Inasema mwalimu, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope.
Mpatie.
Hapa katika Qurani tunaambiwa Allah anasema hakutuma nabii yoyote, ila anaposoma aya shetani huwa anatia fitina. Kisha shetani anatia maneno yake, kisha shetani kisha Allah anakuja anafanya nini?
Anatia nini yake?
Anasafisha. Sasa swali hapa, tunataka tupate nabii mwingine kama Muhammad ambaye vitu kama hizi zilifanyikia kwake. Pili, tumeambiwa Wanaisraeli waliambiwa nabii yote atakayekuja kwenu, kuna manabii atatuma, lakini wakikuja aliwapatia njia wanaokuja nayo.
Naam.
Wanapokuja wanafaa kusoma, wanafaa wafai kusema maneno ambaye Mungu hajasema. Na wakisema sijamaliza, nataka
Kwanza kidogo kabla usonge mbele, maliza. Uliza swali nikusikie.
sasa swali yangu ya kwanza nimekuambia.
Ni gani?
Swali yangu ya kwanza ni hii. Nabii wa kwanza mwingine Kando na Muhammad, kando na Muhammad.
Mwingine. Ngoja, hiyo aya ilisema ni Muhammad.
Imesema hatukutuma nabii kabla yako.
Ehe, ehe.
Unaona hiyo aya imesema na imemaliza vizuri, umesikia.
Naam. Ehe.
Sasa kuirudia juu ya muda.
Naam. Hebu kidogo kabla usonge mbele, kuna neno na mimi nataka nisome kwenye Biblia inafanana na hiyo, kisha tuwe same page, sawa? Luka 8:12, mpe asome. Tutakuwa same page sasa.
Umeelewa swali yangu?
Nimeelewa, tutakuwa the same page. Mpe asome.
Unajibu ama ni kuangalia?
Ndio jibu hiyo sasa, mpe asome.
Unajibu.
Luka 8:12.
Haya, inasema hapo wale wa karibu, inasema nini?
Sikiliza hiyo maneno. Ehe.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao.
Ehe.
Kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije.
Rudia tena, anza tena.
Inasema neno, wale wa karibu na njia
Ehe. Wale wako karibu na njia ile, njia ya kweli, ndio wanaosikia.
ndio wasikiao,
Wale wako katika haki ndio husikia.
kisha akaja Ibilisi akaliondoa hilo neno
Iblisi huja huondoa hilo neno mioyoni mwao,
mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Ehe. Unaendelea.
Inasema neno, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
Ehe. Naam. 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 Ehe. Naam. Naam. Ehe. Mpatie kwanza.
Haina uhusiano bosi. Unaona huyu anaongelea kuhusu waaminio, lakini mimi naongelea kuhusu nabii.
Nisikize basi, nisikize nimalize basi.
Nabii ni tofauti na waaminio.
Nisikize basi. Sisi tulisoma kitu katika kitabu iliyoletwa pale.
To save time. Twende kwa point.
Tuna save time, sio kidogo.
Usiende kwa maelezo.
Tuna save time, tuna save time. Pale tulisoma au hii aya uliyosoma haihusiani na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inahusiana na irudiwe.
Mpe arudie.
Haya, 10 inahusiana, wacha iko wapi?
Inahusia wapi? Ehe.
52. Na hatukumtuma kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu, wala mtume asiyepewa kitabu chake mahususi.
Ehe. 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 Kitabu. Ehe. Naam.
Lakini anafuata kitabu cha
Nabii.
mtume aliyemtangulia.
Ehe. Ehe.
Ila anaposoma shetani hutia katika masomo yake.
Na okay, hapo inazungumzwa Muhammad ama kabla?
Huyo nabii, sijamaliza nabii ameanza na kabla, tunamaliza.
Ehe.
Lakini Mwenyezi Mungu huondoa anayoyatia shetani, kisha Mwenyezi Mungu huzimakinisha aya zake.
Naam. Naam. Ehe. Naam.
Sasa hatukutuma Muhammad anaambiwa kitu, anaambiwa haijafanyika kwake, niko manabii wengine pia. Si kwake peke yake, si kwake peke yake.
Haijafanyika wapi? Ngoja, haijafanyika. Wewe usiongee. Haijasema hivyo.
Sikiza.
Soma ilivyoandikwa.
Iko wapi?
Haijasema haijafanyika kwako peke yako.
Aya.
Inasema ilifanyika kwa waliopita, si kwake.
Hatukumtuma kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu, wala mtume asiyepewa kitabu chake mahususi, lakini anafuata kitabu cha mtume aliyemtangulia.
Kitabu. Naam. Naam. Naam.
Ila anaposoma, unaona, shetani hutia katika masomo yake hayo.
Ehe.
Huyu ni nabii ndio tunaongelelea. Tuongelele ile ni umesomea Yesu.
Hii tunaongelea, nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Yesu ulikuwa unasomelea Yesu, hiyo ni tofauti.
Hii tunaongelea Nabii Muhammad anaambiwa kabla yako, yani kilichofanyika kabla yake kwa mitume.
Ni manabii. Ehe. Ehe.
Umeelewa vizuri eh?
Nakusikia.
Na vitabu vilivyoeleza habari hizo ni Taurati iliyo sahihi. Nisikize basi, nisikize basi.
Hii maneno yako, weka aya tafadhali.
Vitabu vilivyotangulia ni gani? Ngoja, vitabu vilivyotangulia, nisikize basi.
Tafadhali, hii ni maneno yako. Anasema mtume.
Vitabu vilivyotangulia kabla ya kitabu hiki ni gani?
Hii Qurani ndio tunasoma vile iko na context.
Qur'ani ndio tunasoma. Mtume ambaye alimtangulia, mitume ni wengi, nisikize.
Mitume ametuma wengi. Sasa tunaweza tunatafuta 25 tutafute kote.
So tunaambiwa mitume wote waliofanyaje?
Waliotangulia.
Waliotangulia, sio yeye waliomtangulia, sio yeye waliomtangulia.
Waliomtangulia.
Sasa shida yako nini?
Mradi wa maneno haya ni kuwa kila mtume na kila mwema akiletaye heri, shetani hujitahidi kutia wasiwasi katika nyoyo za watu kuwa hayo sio ndio.
Naam. Kwani ni kwa watu, si kwa
Unaona? Si kwa mtume. Mtume.
hebu mpatie asome.
Mradi wa maneno haya, sikiza, ni kuwa kila mtume, si ni mtume ndio yuko hapa, soma.
Mpe asome. Mpe asome. Mpe asome. Mpe asome. Unajua Luka 8 alafu hujaelewa hii nayo sasa unataka kuintafia uelewi. Sasa hata swali yako mimi sijashika. Hebu soma mara ya mwisho kisha tuchukue swali nyingine.
Inasema maelezo yake, inasema mwalimu, mradi wa maneno haya ni kuwa kila mtume na kila mwema akileta heri yake, shetani hujitahidi kutia wasiwasi katika nyoyo za watu
Ehe. Naam. Ehe. Kila mtume na kila mwema akileta heri yake, nyoyo za watu. Ehe.
kuwa hayo siyo ndiyo.
Ehe. Unaona sasa? Sasa hiyo ndo maelezo ambayo ni very, nafikiri iko very clear.
Haina tatizo yoyote. Na ndio maana nikalinganisha na Luka 8:12 kuwa hao manabii na watu wema wakileta jambo shetani hutia katika nyoyo za wale watu. Hebu rudia maelezo tena mara ya mwisho.
Inasema mwalimu, na kila mwema
Ehe. Ehe.
akileta heri, shetani hujitahidi kutia wasiwasi katika nyoyo za watu kuwa hayo sio ndio.
Ehe. Nyoyo za watu Unaona sasa? Haya, mpatie huyu naye aulize swali. Hiyo iko sawa, mpatie huyo mwisho. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Tusije tukasema umeondoka bila kuuliza. Una swali au unataka kusilimu?
Swali yangu ndio hii.
Si usilimu tu.
Ngoja, umesikia nikisema nisitaka kusilimu?
Au hutaki kusilimu?
Umesikia nikiongelea mambo ya kusilimu kweli?
Nimepata information unataka kwenda msikiti.
Hiyo ni shida yako. Wewe endelea kupata information yako.
Nimepata information unataka kwenda mosque.
Wewe tega sikio na macho.
Haya, uliza swali. Swali. Atisikio na macho.
Swali yangu ndio hii.
Uliza.
Kila siku mnasema Muhammad ni mtume wa Yesu, wa Mungu.
Ehe. Na Yesu mtume wa Mungu.
Nimesikia na Yesu ni ati pia ni mtume wa Mungu, si ndio? But pande mwingine mnapinga Yesu.
Hatupingi Yesu. Tunapinga Yesu kufanywa Mungu.
Si ati mnampinga ya kutosha, mnampinga.
Hatumpingi Yesu, tunapinga Yesu kufanywa Mungu.
Kwa sababu kama ungekuwa unampinga ungekuwa umesimama hapa.
Hatupingi Yesu, tunapinga Yesu kufanywa Mungu.
Ati ehe. Shauri yake iko hapa ya nini? Shauri yake iko hapa ya nini? Shauri.
Ya kukaa hapa.
Yeah.
Kupinga Yesu kufanywa Mungu kwa sababu Yesu si Mungu.
Amekwambia hivyo sio Mungu. Amekwambia sio Mungu kabisa.
Wewe unaamini Yesu ni Mungu? Kabisa?
Niulize nikwambie.
Unaamini Yesu ni Mungu?
Hakika mbele ya Mungu.
Oh, na nani ngoja, na nani amezaa Yesu?
Niulize, acha kwamba na kuzaa Yesu. Ukiona kama ni kuzaa Yesu, wewe achana Mariamu wako kama ni kuzaa.
Si Mariamu amezaa Yesu? Nauliza hivi, Mariamu akisema usiabudu mtoto yangu utafanya nini?
Wachana Mariamu, Mariamu hajasema kitu kama hiyo. Umeelewa?
Akisema nitoe.
Hajasema wewe ndio unataka atoe lakini hawezi toa, hana uwezo.
Haya, swali yako, swali yako.
So swali yangu ndio hii.
Gani?
Nilikuwa nasema hivi, mimi niko na ushahidi wa kutosha kwamba nikisema kwamba Muhammad sio mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu wa kutosha.
Yesu ni mtume wa Mungu. Waislamu takbir.
Yes,
Hiyo tunakubaliana, Yesu ni mtume wa Mungu, tena inatosha.
ni kabisa.
Sasa swali yako.
Alafu ya pili, swali nataka kuuliza ndio hii.
Swali.
Nataka mnitolee, mniambie maana ya nini ya Muhammad kusema kwamba ni mtume wa Mungu, mnitolee kazi ambazo alizotenda kutokana na Mwenyezi Mungu. Na alafu pia mimi nikwambie kazi ambazo Yesu mwenyewe alitenda kutokana kwa Mungu.
Haya, nisikize basi. Nisikize kidogo. Wewe unampenda Mungu?
Nampenda Mungu kabisa, nampenda Yesu Kristo kulingana na Mungu.
Wacha na Yesu. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi unampenda?
Nampenda Yesu aliye pamoja na Mungu.
Sijauliza Yesu. Sijauliza Yesu. Yesu nitauliza kesho.
Sasa nampenda
Nauliza hivi, Mungu si ameumba mbingu, si ameumba ardhi, si amekuumba wewe, si ameumba kila kitu.
Kabisa.
Huyo Mungu unampenda?
Nampenda Mungu aliye pamoja na Yesu Kristo. Hapo inatosha?
Sijauliza Yesu, nasema hivi.
Hapo
Angalia rafiki yangu, hatushindani, hatuvurugani.
Si ndio?
Hapa ni kueleweshana.
Haya.
Sijakataa kuhusu Yesu.
Sawa.
Nauliza tu ndio ama la. Unampenda Mungu aliyekuumba?
Nampenda Mungu aliye pamoja na Yesu Kristo.
Sasa kama
Unanielewa? Hapo huwezi nielewa kwa sababu wewe si Mkristo.
nasema hivi, Mungu unampenda ndio la?
Nampenda Mwenyezi Mungu aliye pamoja na Yesu Kristo.
Mpe huyo.
Unanielewa?
Haya, fanya hivi. Nipe aya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na Yesu.
Sasa mwenyewe ndiye swali kusomea jana.
Sitoe, sio jana, saa hii toa.
Mtoe sahi. Kwa bila ngoja nini nisome lakini kwa kichwa.
Toa. Toa.
Sasa Yesu mwenyewe anasema Mungu ako pamoja na yeye.
Unashindana. Sasa kama unampenda Mungu, fanya hivi, 3:31 Qur'ani mpe.
Qur'an mimi si Mimi si mtu wa Qur'an.
Mpe asome, mimi ndo nasoma. Qur'ani ni kitabu yangu. Qur'ani nasikiza hivi, Qur'ani ni kitabu yangu, mpe asome.
Sitaki kitabu yako ya Qur'an. Sitaki unisomee Qur'an hapa.
Aya, mimi ndo nasoma, ni yangu.
Somee wewe jisomee, somee kwako, mimi hapana.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Usinisomee mimi.
Aya, mpe akusomee Qur'ani 3:31.
Kama hutaki maarifa ni unanyorosha ndogo ndogo.
Unasoma hiyo mwalimu.
Inasema mwalimu 3:31.
Ehe. Naam.
Inasema mwalimu, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Sema. Wewe ikiwa unampenda Mwenyezi Mungu, Muhammad anaambiwa aseme ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi unafaa kufuata Muhammad.
basi nifuateni. Inasema mwalimu, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Ehe. Ehe. Kumbe ukimfuata Muhammad Mwenyezi Mungu atakupenda
na atakughufirieni madhambi yenu.
na Mungu atakusamehe madhambi yake. Mpatie. Uko tayari kumfuata Muhammad?
Mimi sipendi Mungu wa Muhammad.
Mpatie huyo. Haya, mpatie huyo wa mwisho aliyekuja saa hii. Dakika moja kisha imeisha time. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Sema ashhadu
Sijaja kusilimu, nimekuja uokoke wewe.
Oh, una swali ya kuuliza?
Nina swali.
Uliza.
Nani akamsilimisha Mtume Muhammad?
Nani?
Akamsilimisha Mtume Muhammad.
Amezaliwa Muislamu.
Unawezaje zaliwa Muislamu jamani?
Mpe huyo 30 30 Qur'an.
Nipe Quran basi.
Mpe huyo.
Inasema mwalimu.
Waislamu takbir. Anauliza nani kamsilimisha Muhammad? Sasa mimi nimekujibu amezaliwa Muislamu. Haya, unataka nini tena? Kama huyo Abbas mtoto wake amezaliwa Muislamu, mtoto wangu amezaliwa Muislamu, shida nini?
Inasema mwalimu.
Soma hiyo 30 30.
Wacha tumpe. Inasema mwalimu, basi uelekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Sikiliza hiyo dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inaafikiana barabara na umbo la binadamu.
Mpe. Kumbe dini ya Uislamu inafikiana barabara na umbo la nani?
Nikisema dini ya Uislamu haifikiani, nitakuwa nimekosea.
Umekosea sana.
Lakini wacha nikuulize swali moja.
Ngine. Haya, ngine.
Unaweza Okay, mimi juu ni pastor, naweza zaa mtoto akuwe pastor?
Unaweza zaa mtoto akuwe Mkristo, sio pasta.
Lakini hawezi kuwa pastor.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisikize basi, amezaa mtoto na haja kuwa mtume, si lazima awe mtume.
Nani kamsilimisha?
Nisikize, nasema hivi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Muislamu kama vile mimi, nisikize basi, kama vile mimi nimezaliwa Muislamu. Hebu kidogo kidogo, mimi nimezaliwa Muislamu, huyu na wengapi wamezaliwa Waislamu? Hebu mkono juu. Waislamu takbir.
Na nani?
Tulia basi, wewe tulia nimalize. Hata wewe umezaliwa Muislamu, baba yako na mama yako ndo walikutoa. Si ulibatizwa ukiwa mtoto? Subiri, ulibatizwa ukiwa mtoto?
Mimi unabatizaje mtoto?
Nauliza hivi, ulibatizwa?
Sikubatizwa nikiwa mtoto, nilibatizwa nikiwa mtu mzima, najielewa.
Oh, kwani walikubatizwa ukiwa mtu mzima?
Kwa sababu najielewa, ubatizo ni watu wazima.
Oh, hakuna mtoto subiri.
Na lazima leo ubatizo ndio upokee Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako.
Catholic, subiri, kanisa ya Catholic si wanabatiza watoto wadogo?
Hao ni Wakatoliki, mimi si Wakatoliki.
Hao sasa mimi naongelea hao, si wanabatiza watoto wadogo?
Aha. Hao wanabatiza.
Wao wanawatoa katika dini wakiwa wadogo.
Hao ni kivyao. Swali lingine umeuliza Yesu ni Mungu?
Hata wewe
Ni ukweli Yesu ni Mungu?
Yesu, nikuulize swali, subiri kabla usome.
Nipe Isaia. Ngoja kwanza nipewe Isaia jamani.
Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Shehe kubali.
Nisikize. Haya basi imeisha. Haya, kesho kuja kesho mapema.
Leo ni leo leo.
Wa assalamu alaikum wa.